Msichana Initiative kwanza tumesikitishwa sana na taarifa hii ya kujinyonga kwa binti huyu Rebecca Benjamin ambaye ni mkazi wa kata ya Izunya, wilaya ya Nyang'hwale, mwenye umri wa miaka 17, kulikosababishwa na msongo wa mawazo, sababu ikiwa ni athari za kuolewa katika umri mdogo. Na sisi tumeamua kuiweka hivyo makusudi kwa sababu tunaamini ripoti hii inaendana pamoja na mambo mengine na ukweli wa masuala ya ukatili ambayo watoto hasa watoto wa kike wamekuwa wanapitia. Na tukiikoti taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita, ndugu Henry Mwaibabe, walisema Rebecca amefariki dunia baada ya kujinyonga hadi kupoteza maisha kwa kutumia kamba iliyosukwa kwa chandarua kwenye kenchi ya nyumba yake. Na chanzo alikuwa akilalamika kwamba kwa nini kila akiolewa anaachika, na tayari alikuwa ameshaachika mara tatu. Sasa ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkafikiria huyu ni binti wa miaka 17. Taarifa inasema hii ni ndoa yake ya tatu, na tayari hapo alikuwa anajisikitikia kwamba anaona kama hana thamani tena kama binadamu, kama mtu, kwa sababu tu anaingia kwenye ndoa ambazo zinakatika au hazifiki katika ule muda ambao yeye alikuwa anaona anatakiwa kufika. Kwa hiyo kama shirika linalotetea haki za wasichana Tanzania, taarifa hii kwetu imeonyesha ni kwa kiasi gani ukatili kwa watoto bado ni mkubwa kwenye jamii yetu, lakini vile vile kuonesha kwa mapana ukosefu wa elimu juu ya madhara ya ndoa za utotoni kuanzia kwenye ngazi ya jamii hadi ngazi za juu. Na ndugu waandishi wa habari, tunaisema kwa sababu tunaona hata katika namna ambavyo jamii yetu ilipokea hii taarifa, wengi tulikuwa tunaangalia katika picha ya ameolewa mara ya tatu, hii ni ndoa ya tatu. Kwa nini anajisulubu kutokana na yale ambayo yamemtokea kwenye ndoa. Lakini hatukuwa hata tunajiuliza hivi ilikuwaje mtoto wa miaka 17 yuko kwenye ndoa ya tatu, hakuna anayeuliza wao waliokuwa wanamuoa wako wapi? Hata kwa sheria zetu tu wazazi wake mpaka anaingia ndoa tatu wako wapi? Na tumewachukulia hatua gani mpaka hapo ambako tulikuwa tumefika. Kwa niseme tu ukweli huu kuwa hata baadhi yetu tulikuwa tunaliongelea hili swala kwa namna hii, hatuliongelei katika sura ya ukatili aliyopitia huyu binti ambaye kutokana na tamaduni hizi, yani za kuoza watoto katika umri mdogo, tayari tunamuona ni mtu mzima. Na vile vile inaonyesha kwa kiasi gani tunahitaji mabadiliko kwenye jamii zetu kuhusiana na namna ambavyo tunaelewa masuala ya ndoa za utotoni na ukatili kwa watoto. Sisi tunasema Rebecca ni mtoto kutokana na tafsiri ya sheria ya mtoto 2009 inayosema mtoto ni mtu yoyote chini ya umri wa miaka 18. Kwa Rebecca ni mtoto au alikuwa ni mtoto. Na kama tusingehamasisha tamaduni ambazo hazioni suluhisho la umasikini wetu ni kuoza wasichana au kuona thamani yao inaendana na kuwa kwenye ndoa, yamkini Rebecca asingefika hapa, tusingekuwa tunazungumzia hii story. Tumewafanya mabinti wengi waone kwamba thamani yao inatokana na wao kuwa kwenye ndoa. Na ndio maana unakuta jamii zetu nyingi hasa za vijijini, hadithi za watoto kuachishwa shule ili wakaozwe sio hadithi ngeni sana. Kwa hiyo sisi tuko hapa kukemea, lakini kuonyesha kusikitishwa kwetu kwa kweli kwa tamaduni hizi ambazo zinaendelea, lakini ambazo zinakuja kuleta madhara kama haya ambayo tunayoona. Lakini ndugu waandishi wa habari, tuseme tu kwamba tunafahamu hili sio tukio la kwanza. Ni tukio la tatu. Tuliandika ni la pili lakini ni la tatu. Kuna tukio lilitokea kama mtakumbuka, mkoa wa Songwe, kijiji cha Ilanga, kata ya Mlale, na lilikuwa linamuhusisha mtoto wa miaka 16. Ingawa katika namna ambavyo waandishi pia walikuwa wanaliandika tukio hili, walikuwa wanasema mume mwenye miaka 16 amemuua mke wake mwenye miaka 16 ambaye alikuwa mjamzito, na akawa amemkata mapanga na amemtupa korongoni. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka hiyo story. Lakini sisi tunasema hawa ni watoto, na ndio kitu tunachotaka kusisitiza. Hatuoni masuala haya katika picha ya ukatili. Hawa ni watoto. Kwa mtoto wa miaka 16 ameingia kwenye mahusiano ambayo sisi tunaita ndoa, Na binti au msichana miaka 16 na yakapelekea hayo mauaji. Lakini vile vile tunaona matukio haya yamekuwa yanaendana na wimbi ambalo lipo katika nchi yetu kwa sasa hivi la watu mbalimbali kuuawa au kujinyonga. Kwa hiyo lakini katika hayo yote bado tunaona sura ya ukatili kwa watoto inakuwa haizungumziwi vya kutosha. Na tukio la tatu, labda nikiwakumbusha tu ndugu waandishi wa habari, ni tukio lilitokea Kigoma kama mtakumbuka, likimuhusisha binti wa miaka 17 anaitwa Mbaru Juakali, ambako tulilizungumzia pia kidogo. Na huyu alikuwa analazimishwa kuolewa au kuozwa na baba yake na wajomba zake. Kwa hiyo baada ya kuwa amekataa na wazazi walikuwa wameitisha, yani walikuwa wanafanya kama ile kushindanisha, alikuwa amechumbiwa na watu watatu. Sasa yule bida aliyekuwa na ng'ombe wengi 13 akawa tuseme kama sasa ndo ameshinda, sijui natumia lugha ambayo hata sifurahii kuitumia. Lakini yani ikawa sasa ndo anatakiwa kumuoa kwa kulazimishwa. Na yule binti alikuwa hataki. Baada ya baba kuona kwamba tayari ng'ombe ameshawaona 13 na binti hataki, alimchapa sana. Na nafikiri taarifa mliona ilitolewa na jeshi la polisi na ikapelekea kifo cha huyu binti. Kwa hiyo sisi tunaona kuna pattern inaendelea ya masuala ya ukatili kwa watoto, ndoa za utotoni, lakini zaidi kulazimisha watoto kuingia katika mahusiano ya ndoa au watoto kuwa kwenye mahusiano ya ndoa bila jamii kuyakemea na kuona tu ni kawaida kwa sababu tumeweka hiyo kofia ya ndoa. Bila kusahau kwamba matukio haya pia yanakiuka ibara yetu ya 14 inayozungumzia haki ya kuishi, lakini vile vile masuala ya usawa kwa wote ambayo yako katika ibara ya 13. Ndugu waandishi wa habari, niseme tu katika rai yetu ya leo tunapenda pia kutambua juhudi mbalimbali ambazo serikali inafanya, ikiwamo kwa mfano juhudi hii ya sasa hivi ya kuhamasisha wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali kurudi shule. Aidha, pamoja na kupongeza jitihada hizi zinazofanywa na serikali kupitia tamko kama tulivyoona la aliyekuwa waziri wa elimu, waraka na sasa mwongozo ambao umetoka tarehe 7 mwezi huu wa wanafunzi waliokatisha masomo kurudi shule, sisi kama shirika tuna wasiwasi kuwa inawezekana tukawa tunaziba dirisha kwamba watoto wasichana walindwe warudi shule, lakini tukawa tumeacha mlango wazi kwa kuacha sheria inayoruhusu watoto kuolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 14 kuendelea kuwepo katika nchi yetu. Kwa sababu ndugu waandishi, labda tuwaambie tu 99% ya wasichana walioolewa ambao ni miaka 15 mpaka 19 hawako shuleni. Na hii ni kutokana na ripoti ambayo tunayo ya World Bank. Lakini vile vile tufahamu katika nchi yetu tukizungumza mimba za utotoni, 27% sasa hivi ya wasichana wanapata ujauzito kabla ya umri wa miaka 18. Lakini tufahamu tu pia katika asilimia hiyo au ya tunaita wamama wadogo, young mothers, wasichana wanaopata watoto kabla ya umri wa miaka 18, 64.9% ya mama wadogo inatokana na ndoa za utotoni. Sio kama tunaona hiyo picha. Kwa hiyo wakati tunazungumza mimba za utotoni na fursa ya wasichana kurudi shule, hapo hapo tuna sheria inayoruhusu wasichana chini ya umri wa miaka 14 kuolewa. Sasa mtu anaona ipi bora? Kama nikimpa mimba nitapewa miaka 30, kwa nini basi nisimuoe tu? Kwa sababu sheria kwanza hainikatazi, labda kama ni mwanafunzi. Kwa hiyo kwa tamaduni tunazojua ambazo zinahamasisha wasichana kutoka nje ya mfumo wa shule ili waozwe, tuna wasiwasi kwamba inawezekana wakati nia yetu ni njema ya kulinda wasichana, kama sheria kama hii ya ndoa haitarekebishwa sasa, tutakuwa tumeacha geti wazi la wasichana kuendelea kupitia masuala ya ukatili. Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu waandishi wa habari, rai yetu ni kwa wabunge kuchukua jukumu lao sasa na kubadilisha sheria ya ndoa. Sisi tunasema serikali kusema imerudi kwenye mchakato wa mabadiliko ya sheria ya ndoa Kwa wananchi ili kupata maoni ya wananchi, kwa kweli ni kuuchelewesha mchakato, kwa sababu hukumu ilikuwa wazi na wabunge kwa katiba yetu walipewa au wana dhamana waliopewa kikatiba kuhakikisha kwamba wanatekeleza hukumu hii.